Regret kama sisi watu wa ODM sana because hiyo demonstration mimi niliona, maono yangu ilikuwa successful. Kwetu kutoka Karatina mguu mpaka Nairobi ilikuwa na struggle sana because watu matatu mlitichanua, lakini pia tuligundua kwamba nyinyi kwa officials zenu pia wako na questionable character. Kuna mtu mwingine pia ali I just want to advise my fellow Kenyans. Kuna kitu niliona hapa na hao watu pia wangetupata hiyo clip. Tujuzi tuliona kwamba hii demonstration ilifanyikaje ya watu wa gari. Kumbe this transport industry pia iko na watu wengi sana. Na kwa nini siku baba alikuwa anafanya demonstration? We didn't have this kind of idea. Hiyo kitu niliona juzi, kuna vile tu, kama sisi watu wa ODM tulirudi mpaka tukakaa kwa drawing board. How comes hatukutumia matatu kuleta hiyo demonstration? Because hawa watu kumbe transport sector imeshika mambo mingi sana. Watu wa agriculture ilikuwa kwa hiyo mambo ya transport because wale walikuwa wanachukua chakula kwa shamba walete sokoni ndio watufikie. Kumbe hao watu pia wanakuwa under transport industry. Na that's why tumegundua kumbe ile transport industry kumbe inaweza paralyze the activity of the government, na kumbe inaweza chanua nchi. Na tunaomba hivi dhani watu kupungua kusumbuana na serikali, kupigana kwa street, kuchoma barabara, waongee tu na watu wa gari kama wanataka kufanya demonstration ile kwa katiba, waongee tu na wana wa gari waseme bwana, leo kwa ni parking. Tuli regret kama sisi watu wa ODM sana because hiyo demonstration mimi niliona, maono yangu ilikuwa successful. Kwetu kutoka Karatina mguu mpaka Nairobi ilikuwa na struggle sana because watu matatu mlitichanua, lakini pia tuligundua kwamba nyinyi kwa officials zenu pia wako na questionable character. Kuna mtu mwingine pia alianza kuni for with due respect, narudia kusema kweli, transport industry kumbe iko na say in our running of the government or running of our country, na tumegundua kwamba hii transport industry yenyewe inafaa tuangaliwe na macho ingine, si ile tulikuwa tunaangalia nayo. Sisi mara ile Amolo Odinga, kama tulikuwa tunaenda demonstration, tulikuwa tunang'ang'ana, tunabishana, tunazunguka hii town yote na hakuna kitu tunatokea nayo. Kumbe transport industry ndio ukishika umeshika serikali yo. So that's why nasema hivi ilikuwa successful, lakini kitu tunaomba government, ebuka tunao sini the sector of the transport industry, msiumize wananchi sana. Yes, na mkiumiza wananchi sana, hii mambo ya strike ya wa transport industry, politician can take advantage wa paralyze your government because president, you are trying your best, but kuna tu up and down ziko. Na on the same point, Mr. President, nasema hivi, how comes ukiwacha nyumba yako inachomeka hivyo na unatoroka? Hiyo kama hiyo kitu ime happen kama hii transport nini, hii mambo ya demonstration na uko nje, inafaa urudi u call short your nini your trip ukuje Kenya utatue hii mambo because hii kitu inatulemea. Huwezi sikia male huko because you are the father of everybody in Kenya. Umesikia watoto wako wasita wamekufa because kwa hiyo demonstration juzi kuna watu so far tunaambiwa watu wasita wamekufa. Ah, ni watoto wako. Huwezi kuwa unasikia mtoto wako amekufa na bado uko nje. Kuja tutatue hii mambo because wale uliowachia mkono kama ule bibi waliowachia nini hapo akina the CS Murkomen na Ndai na CS Mbadi walijaribu kuongea watoto, lakini wamepeana condition kwamba after the 7 days tutarudi tu hapo tena. So kama wewe ni mwenye boma, wewe ndio baba yetu, wewe kuja utatue hii mambo because mambo kama hizo inataka tu mwenyewe mwenye boma. So Mr. President, call off your nini, call off your trip, kuja Kenya tutatue hii mambo. Na narudi hapo kwa demonstration. What I just want to condemn, wale watu walikuwa wanafanya demonstration, fine, but how comes kuna mali mlikuwa mnaenda mpaka mna destroy the property of the people? That was very bad. Hao wengine walikuwa naona kama wanaenda kuiba tu watu, wengine walikuwa wanafanya vandalism kwa nini Thika Road. Zile pesa tumetumia kama taxpayer kutengeneza nayo barabara, zile machuma, sijui mlikuwa mnapeleka wapi. Na lingine pia niliona huyu jamaa anataka kumwaletea watu wengine shida. Niliona pale Makueni kuna mtu alichukua bunduki ya serikali anakimbia nayo. How dare you? That was very bad. Ati mtu na dare just a common wananchi na wengine wanamshangilia. I don't know na vile naweza describe huyu jamaa. Anachukua bunduki ya serikali. Unataka serikali ukienda huko, unajua tukiamua, unajua kuna hizi maforces zetu, kuna special force kazi yake tu ni ku make sure vitu kama hizi irudishe kwa serikali. Wakienda huko watapiga watu kila mtu mpaka mseme huyu jamaa, because kama huyu jamaa mnamjua, mnaishi na yeye hapo. Ufai hata kama mnafanya demonstration, demonstration ilikuwa ni ya magari. Na ile haikuwa demonstration, ile ilikuwa looting. Kuna wengine pia niliona hapa wanalia hapa hapa Central kwamba walichukua loan kustabilize nayo nini yao biashara yao. Watu walikuwa wameenda wakaloot wakachukua vitu. Na huyo mama mtoto wadogo. Kama mwingine pia nileo hapo juzi president alipeana vijana pesa waende nayo 20 nini over 30,000 waende wafanye nayo ile ya Nyota, waende nayo fungua chukue nayo biashara ndogo ndogo. Na mwingine nimeona msichana mdogo pia alipokea hiyo pesa ya Nyota, alienda kufungua nayo biashara, ndio jana walimchezea vitu kama hizo. So that's backwardness. Yeah, people we are still struggling. President kama ameng'ang'ana mpaka mwapatia pesa, wengine wafungue nayo biashara, lakini wewe unatake advantage kwa hiyo demonstration kidogo, unaenda kuvamia nayo nani? Yes, that is very bad. Kuna wengine pia walikuwa wanang'anya tu watu nini kwa wakitembea. We condemn vitu kama hizo. Kama ilikuwa peaceful demonstration, ilikuwa peaceful.
Hamwezi kufanya hiyo demonstration kwa sababu now government. Government is really working hard. Sasa hii president ameenda huko nje kutafuta pesa ndio watu Kenya upate hizo mambo ya housing, ndio upate pesa tutengeneze tumalize nayo project. Na nyinyi wengine wanabaki hapo unawasabotage. Ni kama ile lugha baba alikuwa anatumia, unapiga double kwenyu. So we condemn vitu kama hizo. Watu matatu pia mkuwa straightforward. Yes, msitumie hiyo demonstration kusabotage other activities. Yes, so sisi kama wananchi kudemonstrate iko kwa haki yenu, iko kwa katiba, lakini msi overdo, msichome barabara, msiibe nini mali ya watu. Ile kilikuwa nasema kama mlikuwa Central hapa mlio misbehave. Go do a benchmarking on Western and Nyanza vile wanafanya demonstration. Yes. Afadhali mng'ang'ana polisi, na pia unaona kama polisi wengine walikuwa wanapigwa. That's very bad. So sisi we condemn vitu kama hizo. We don't want you to misbehave, kuiba mali ya watu, kupiga hata wamama. Naona hata kuna wengine wamama walikuwa wanapigwa sokoni kwa sababu kwa wengine walikuwa wanachoma gari yao kwa sababu tu ana gari yake ilikuwa na nini logo ya sijui ya UDA. That's very bad. Ufai kufanya vitu kama hizo. Though anajua mko agitated, lakini huyu jamaa alikuwa very innocent. So please don't overdo, don't overreact. Please just be sober and be candid. And kama kuna shida, kuna many ways na channel our nini, we air our views. But hiyo ingine ya kuvile kupiga mpaka wanawake, kuharibu nini property ya watu, kufanya hiyo mambo mlifanya, kuchoma barabara na hii mara barabara ndio inafanya hii barabara ndio mnachoma, ndio inafanya tunakuwa na pressure ya kuongeza fuel. So mimi kama James Njoroge nakataa vitu kama hizo. Kwa hayo machache nasema thank you so much, may God bless you.
Anu.